Ni Sabrina alikuja na kaswende. Hannah Benta nani? Sabrina anasema alipatana na mouthwash ya kaswende. So nani anasema ukweli? Nani anasema ukweli? Who is saying the truth? Because number one thing, na wacha niseme ukweli guys, na msiniwekelee vita. Number one thing ndio Samira aseme ni Sabrina. Sabrina aseme ni Hannah Benta. Hannah Benta aseme ni Sabrina. Kaswende iko. Kaswende iko. That is psychologically, okay? Psychologically kaswende iko. True or false? True or false? Ukiuliza huyu anasema si mimi, ni huyu. Ukiuliza huyu, huyu. Ukiuliza huyu. Kaswende iko. Kaswende iko. See guys, hizi vitu si jokes. Because what type
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
of nani alikuja na kaswende? Because there is no way Captain Sammir anaanza kusema sisi ni kaswende family. Guys, there are people suffering from kaswende. Kuna mtu manze anapitia through hell na kaswende. Inapona ikirudi, inapona ikirudi, inapona ikirudi. Najua hata Malisafi mwa niambia kaswende na msumbuanga. Inapona ikirudi. So to mean that most likely mwanaume will be the carrier. Carrier bag. Carrier bag ya kaswende ni nani? Sasa nikauza Sabrina, Sabrina, okay, hatukatai wewe pia umedinywa dinywa kiasi, si sana, lakini pia video zako za hapo awali zinaonyesha kwamba ulikuwa na sea ngono na jamaa mwingine, kama si Kalija ni watu wengine. Sabrina akasema yenyewe shoga yake dada haiwezi kaa na kutu. Nikakubali. So nikamwambia na sasa mlipimwa kabla muanze ngono? Ha? Mlipimwa kabla muanze ngono? Akasema tio, sisi tuliitishwa vipimo kwa picha. Tuliambiwa tuende tupime tutume. Sasa mimi nikapima nikatuma. Si kuona ya mwesio. Ha? Si kuona ya mwesio. Alisema hakuona ya mwesio. Alisema hakuona ya mwesio. Mimi nikamuuliza, kwani mlikuwa mnapimwa aje kama hukuona ya mwesio? Ha? Ulipimwa aje kama hukuona ya mwesio? Akaambiwa sisi tulikuwa tunaambiwa tutume tu kama viewers. Ha? Alikuwa atiambia tu tumtumie, atakuja kutu nini? Atakuja kutuarifu nani is worth Louis. Alikuwa afanyiwa betting kwa simu. Sasa akasema Odogu yake ilikuwa assumption. Sikizeni sasa vizuri, okay? Akasema kwamba nilikuwa nimeandika pahali. Where's that small book? Odogu yake ilikuwa assumption. Alisema Odogu, umejua Odogu alikuwa na pesa. Na niliwaambia hii Nairobi bila pesa, without money. Hautauliza mtu kuna pesa ati wewe status yako ni gani? Utamuuliza? Sewe akisa kuitisha yako utafikiria ya kusave. Let me tell you. Rule number 24 ya umalaya inasema hivi. Niwasomee last week. Rule number 24 ya umalaya. Itisha status kwanza, atajua uko safe. Itisha status kwanza. Wale malaya wenzangu mnajua. Wale wenzangu mnajua. Mtu akikuitisha status kwanza, akili yako inakwambiaga aje? Ha? Tuongee kweli, let us be honest. Mtu akikuitisha status kwanza, akili yako huwa inakwambia aje? Ha? Tuongee tu, let us just be serious. Ako sawa? Thank you. Mtu akikuitisha status kwanza, akili yako itakwambia ako safe. Ako, ndio maana nani doubt yake hapa nje. I'm telling you. I'm telling you. Kolo mekondo liwacha gym, niliwacha gym 2024. Nitarudi 2026. Ha? I'm telling you. Mtu akikuitisha status kwanza, wewe akili yako itakwambia kusave.
So Odogu alikuja akaitisa hawa wawili status. Hawa wawili nayo kuona pesa yenye imelanda kutoka Amerika, wawili wakasema, "Hey, soga yake dada. Soga yake dada ataka status haraka." Na status iko hivi. Hey, ya, kidogo nitaje jina mtu hapa. Status iko hivi. Kama unajua mtu mwenye akona kifua kikuu. Kifua kikuu kuna zile inaitwa support, depressant ama suppressants. Ukimeza inakuletea negative. Kuna zile ukimeza inakuletea negative. One is a Panadol. Panadol. Ukimeza Panadol itakuletea negative after 5 minutes. Itakuletea negative after 5 minutes. Iko we sema hapo uongo. Mimi ni malaya 001. Hakuna kitu sijui. We sema hapo uongo. Iko. Iko. Ati pep tupime donga nitubwi. My friend. Nyinyi hakuna kitu mnajua bana. Hakuna kitu mnajua. Naitwa Collins Omondi na ripoti nikiwa Githaiga. It can only be no. Nilisema kusema hizi vitu TikTok itanifungia live. Kuna vitu sitaki kusema hapa. Sawa sawa. Iko. I'm telling you iko. It is true bana. Mimi ni it is true. I have seen it severally. It is true. It is working. Leave alone what Githaiga said. Githaiga has been safe. Githaiga has been on very constant madawa, constant. Viral load haiko. Githaiga is very safe. Amekuwa constant kwa madawa, so ako safe kabisa. Sawa sawa. Hata saa hii akikupigia damu says otherwise. So msilete story za Githaiga hapa. Sawa sawa. So kwa hivyo pale Odogu alicheza na kilia mademu. Odogu umejua alikula na pesa na umejua mtu wa US anakujanga kama account iko serious. Kwanza ukiona in Kenya shillings. Mtu wa US anakujanga na 800 maybe $800,000 or even let's say $200,000. How much is that in Kenya shillings? How much is that in Kenya shillings? How much is that in Kenya shillings? Sasa wale wasichana kuona ewo 4.5 million. Kinembe yangu pole, lakini tuta stoop too low kidogo. Nimejipa. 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 Sawa sawa. Nimejipa. Kinembe I'm sorry but nimejipa. Nimejipa. Sawa sawa. So ile kitu nataka mjue. Number 3 things. One thing one. Kaswende family haijaanzwa na ujinga. Well, mbona mwanaume mkubwa kae hivi sina seme? Mimi Collins Omondi nikiwa Nyamavila, mimi ni baba ya Kaswende family. How? How is that possible? How is that possible? Nilimuuliza kwa Live Evans, Samir, why are you calling yourself Kaswende family, bro? Aren't you aware that people are suffering from Kaswende outside here? Nilimuuliza, mimi siogopangi soka yake dada. Nilimuuliza, bro, unajiita aje Kaswende family na una Kaswende? Akaniambia ati umejua ni content na pia mmoja wetu walikuwa na Kaswende na ni Sabrina. Nilimuuliza, kuna mtu ana struggle na Kaswende? Kuna mtu ako KNH labda ameandikwa na Kaswende yao. Mnajua nyach? Wajaluo, you know what nyach is? Unajua nyach ni nini? Ha? Nilimuuliza, kuna mtu ana struggle labda na nyach usago. Eh? So wewe unajiita aje Kaswende? Akaniambia ati ni content na mmoja wao alikuwa na Kaswende. Ukiuliza Sabrina, Hana Benta alileta Kaswende. Ukiuliza Hana Benta, Sabrina alileta Kaswende. Who is saying the truth? Who is saying the truth? Nimeuliza mpaka soka yake dada mkubwa. Nikiuliza nani captain, nani alileta Kaswende? Ati yo, ati ni Sabrina. Nikiuliza Sabrina, nani alileta Kaswende? Ati yo ni Sabrina alikuja na Kaswende. Hana Benta nani? Sabrina anasema alipatana na mouthwash ya Kaswende. So nani anasema ukweli?
Nani anasema ukweli? Who is saying the truth? Because number one thing, na wacha niseme ukweli guys, na msiniwekelee vita. Number one thing ndio Samira aseme ni Sabrina, Sabrina aseme ni Anabenta, Anabenta aseme ni Sabrina. Kaswende iko. Kaswende iko. That is psychologically, okay? Psychologically kaswende iko. True or false? True or false? Ukiuliza huyu anasema si mimi, ni huyu. Ukiuliza huyu huyu. Ukiuliza huyu. Kaswende iko. Kaswende iko. See guys, hizi vitu si jokes. Because what type of a joke is that? Mbona wasikamu tu waseme yenyewe nani aleta kaswende? So inaonekana ule Paris aliletwa kudinywa hawa wakiwa probation. Walikuwa probation ndio Paris akaletwa into picture. Probation of mezeni madawa kwanza. Because kaswende within 3 good days ama 4 days inakwanga imekuwa imeisha. Kuna one time dose na kuna 3 days dose. Mamalaya wanajua. Sawa sawa. So inamaanisha, na Sabrina alisema kuna siku hawajadinywa siku nne wakati Paris Saint-Germain alikuja. Na ukumbuke Peter Kioi, Peter Saruni Kioi alionyeshana message ya Anabenta akitumia nani PSG 5,000 balance 10,000. Balance ilikuwa 5,000. Mnanisikia? Mnanisikia? Kuna siku Peter Kioi, ndio live yangu iende briefing. Kuna siku Peter Kioi alikuja hapa akatuonyesha a message ya soko yake dada akituma 5,000 kwa Paris Saint-Germain. Tulikuwa hapa nikamuuliza, nikampaka nika confirm. Na mnajua mimi na confirm mingi vitu on the spot. Sawa sawa. Kwa hivyo what is happening is chai iko karibu kumwagika. Na mkijaribu kuanika Kaswende family, mkijaribu kuanika Sabrina, mkijarika kuanika Sabrina. And by the way, let me ask you a very nonsensical question. Siko baya. Umejua mimi naye ni Collins Omondi ni kwenye madhila. Ile mouthwash si kaswende inaweza tokea paka kwa ulimi? Ha? Let us be sincere first. Si kaswende inaweza tokea mpaka kwa ulimi? Wacha sasa to reason out, sawa? Daktari in the house, doctors in the house. Doctors in the house. Kuna extreme level ya kaswende ina affect mpaka, ha? Hata kwa lips. Yes or no? I want to say something. Very fast. Mimi ni mtu bwana na. Ya? Huyo kushaguna anaandika no na amekwama kwa kijiji. Hey, mwadhani. We, Aseko Kanyada. Nyandarua. Na unaandika no. Na uko Nyandarua. Sasa kaka, mi umejua mimi ni mtu wanakula watermelon. So definitely mnajua the outcome. Mi ni kigeugeu. So what if ule jamaa alikuwa anafanya na hiyo mouthwash kwanza? Tuliona ulimi yake imeharibika big time. Alituonyesha ulimi imeharibika big time. Let's start from there. Ulimi yake imeharibika big time. Tuanzie hapo. Mnakumbuka ile mimi naye ina overreason. Mnakumbuka ile story ya Lucy the noisemaker and KRA, Culture na Sabrina na nyumba kuenda kukatwa viti. Mnakumbuka ile mboka yenye haikujipa? Ule jamaa alikuja kama ulimi yake imechora map ya Kenya. Nikamuuliza, bro, what could be happening to your tongue? Akaniambia ni tongue twister. Mimi nikasema okay. Nani sa ule noisemaker akasema kwamba walikuwa na kaswende. Kama walikuwa na kaswende, somebody can reason.
Kama walikuwa na kaswende, let us as in tutumie majibu zao sasa. Tuulize ni kama wao. Tuulize ni kama wao. Kama alikuwa na kaswende na soga yake dada yetu alidinywa na Kaswende family. Where is the origin of this kaswende? Huh? Where is the origin of the kaswende? Haya, wachana nayo. We all know. Mi natetea pande zote because mi ni mtu sinanga msimamo. We all know that the Banta ni mtu mwenye anadinyangwa online. Maybe hapa chini ya maji kuna tuwasao wasao wanamdinya, lakini the Banta tunajua anadinyangwa online. Tupatupa alikoja akasema, "Hey, nini mzee Tupatupa, siku yako ya kusaliwa na kutakia kila laheri." Sasa kelele ya Don Gray na MC Chris waka unveil Tupatupa. Tupatupa was to be anonymous hiyo siku ya birthday. Sawa? Tupatupa was to be anonymous hiyo siku ya birthday. Sasa sijui kelele ya MC na nani na Don Gray. I don't know what happened. Alafu Tupatupa naye badala ya kukuwa anonymous akatuma lion. Ng'ombe ni ng'ombe tu, akatuma lion. Sasa kutuma lion, ajui TikTokers wako kwa live. Akasema, "Hey, I've sent something for the birthday. Have you received?" But TikTokers wakajua birthday owners. Birthday owners wakajua he has unveiled himself. Birthday owners wakajua he has unveiled himself. So tunajua soga yake dada Banta anadinyangwa online. Tupatupa hakumdinya, alimwaga. Ara nini? Huyo nini huyo mwingine? Huyo RDO. RDO akatuma tu gifts online. I think ni ndugu yetu Wajawa ndio alimguta, lakini nilisikia pia akona toothpick. Ndugu Wajawa ndio nasikia alimguta. Mnajua ndugu yetu Wajawa? Ha? Jangolo Wargi guys. Mnamjua? Mnajua Jangolo Wargi guys? Ndugu yetu ya Jawa ndio, because okay, who else? Who else? Because Banta adilingi na watu wana pesa. Hata ndiye awache huyo Jangolo Wargi guys, ndiye awachwe pesa iliisha. Na mjua Jangolo Wargi guys, baada ya kifo ya Baba Mona kuna venye familia ilimtembelea otherwise. Jangolo Wargi guys used to have money. Hey! Jangolo Wargi guys used to have money. He used to have money. He used to have money. Ulizeni watu wanamjua. He used to have money. Sasa baada ya kifo ya Baba Mona ni kama watu wa familia walimtengeneza kidogo. Walimtengeneza kidogo. Pia mimi nawahesabia wenye wameband. Nawahesabia wenye wameband. Sawa? Yeah. Nahesabia wenye wameband. Banta mwingine ni rafiki yangu sana. Ha? Msanii mwingine ati Huyu ni banta number 1. Banta number 2 ni Jangolo Wadgi guys. Jangolo Wadgi guys ni banta number 2. Banta number 3. Guys, hapa nauza curtain. Kesho ni charity. Curtain na charity. Tunaamini Mungu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Watu waombe. Yeah. Banta number 4. Banta number 4. Umenipanisha hapa niseme? Ah? Bwana sitakange ujinga. Sipendage ujinga, msinipanisha hapa. Why is my name here? Why is my name up here? Why is my name up here? Huh? I don't like things, cheap things. Banta number 6. Banta number 6. Huyu ndio banta number 6. Sawa sawa. Na nataka tuende rata. Banta number 6. So we have bought a casket for 5 million. We paid the cameraman 2 million. There was a balance of 6 million that we sent to the cookers. We have paid the hearse which carried the body 2 trillion. The suit was 400,000. We have a balance of 2 million.
Banta number 7. Banta number 7. Sasa mimi nawahitaji wenye wamebant. Banta number 7. Sawa sawa. Tuko kwa banta number 7. Banta number 7. Na umejua banta number 7 ndio sasa bant. Banta number 7 ndio bant. Kule kitu ilifanyika. Because banta number 7 alikuja akaanza kucharaza. Banta number 7 alikuja akaanza kucharaza nini? Nini? Soga yake dada. Na akamcharaza. Sasa banta number 7 alikuanga na pesa. Pesa kidogo tu, kuna watu watatu wa US walikuwa wameshika mkono. Yeah. So banta number 7 aka sijui ni kama alinusiswa. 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 Sasa huyu banta number 7 kunusiswa ni kama think walikuwa na haraka. Walikuwa na haraka kwa sababu ile video ilikuwa ni 3 seconds. Na hata kuku haiwezi mwaga hivyo haraka. Hata kuku haiwezi mwaga hivyo haraka. This is the banter number 7. Guys, I did a hair transplant. My forehead. My forehead is paining, guys. Slap with anywhere, guys. Universe, guys. Universe. Universe, guys. Universe. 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 Banter number 8. Banter number 8. Sasa pale kwenye maji kumenyesha. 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 Hey, kukanyesha, alafu maji yakayeyuka. Maji yakayeyuka. Maji yakayeyuka. Akasema ewo, degwadete muno, hey. Banter number 8. Umejua, we use dollars where we come from. We use dollars. My name is Karamajong Ochol Debuol. We are from a very warm place. Yeah, but I have a mororefu we can share. I don't mind if we share. Yeah, I only mind losing you. Yeah. That is banter number 8. Banter number 9. Banter number 9 sasa, wacha nikuambie. Banter number 9 ni yuko huru muno. Akakuja Kenya. Na banter number 9 hakuna watu only wa 3 wanajuanga. Mimi ni number 3 kwa hiyo list. Alikuja Kenya kwenda kuona aliyekuwa amewekwa. Umejua kuna mtu alikuwa amewekwa pahali, sijui ni Tusauri Moyo ama ni wapi, zile nyumba expensive ziko wapi? Tusauri Moyo ama sijui Uthiru. Sijui Uthiru ama ni wapi. So huyu banta alikuwa amekuja kuona aliyekuwa akimweka. Set it, petit. Alikuwa amekuja kumuona yule alikuwa amemweka. Sawa. Besa sigana Thika Road opposite Garden City. Kuna BNB zingine hapo zinaitwa si BNB, kuna home zinaitwa sijui M what, M Vita, sijui M Vita, sijui what. Thika Road. Msiniulize nimejua aje. Thika Road. Sasa kutoka Thika Road, banta number 8 akakuja. Tuko Kayole, tuko Kayole, tuko Kayole, tuko Kayole, tuko Kayole. Banta number 9. Banta number 9. Me the only 10 bantas. Kuna charity nyingine ilifanywa nini? Kuna charity nyingine ilifanywa sijui ni Nakuru ama ni Naivasha. Kuna charity nyingine ilifanywa sijui Nakuru ama sijui what happened. Sijui ilikuwa whose charity. Ha? Sijui ilikuwa whose charity. So mwenye charity akaamua soga yake dada lazima alambise. Sawa sawa. Sasa sijui ilikuwa charity ama ni nani? Ilikuwa charity, si ndio? Ilikuwa charity. Akaamua kwenda kwa charity. Sasa kidogo kidogo Tuko nini? Tuko ay, mtu amegonga gari yangu na mawe. Tuko Thika nini? Tuko ay, Nairobi Nakuru highway. Nairobi Nakuru highway. Mimi sijui yaki. Boda boda amegonga mtu wa basi. Ay. Boda boda amepiga mtu wa basi. Basi imekufa. Ah. Mlilala wapi? You slept which? You slept which? That day yaki mimi hivi najuaga wapi? You slept which? Huh? You slept which? Nokulia eh? You slept which? You slept which? And by the way, Nihan na Young Blood Kamotho mnipigie simu. Nihan wewe nipigie simu. Ndio si Nihan, huyu jamaa anaitwa huyu ndugu yangu Kamotho nipigie simu. Kuna guys, kidogo niharibu hiyo ndoa saa hii. Nipigieni simu. Sen Ken, hi my brother. Nipigie simu. Nihan na Young Blood Kamotho mnipigie simu. Young Blood nitafute tu kando kwa simu tu special namba iko kwa bio. Nitafutie kando kando ya mlango na ujifiche ukiongea na mimi. Because nimeona msemo wengine hii TikTok ati bestie bestie mnakulia watu mabibi zao maumbwa. Ati bestie bestie maumbwa nyinyi. Mmoja nyinyi itaanza kuwatusi hapa one by one. Hao wanakulia watu mabibi zao. Ati yeye. Ati yeah. Mnakulia watu mabibi zao. Mumeanza kukulia watu mabibi zao. That is the truth. That is the truth. Mumeanza kukulia watu mabibi zao. Ni kumeanza kukulia watu mabibi zao.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.